Leo tunataka kuongelea kwenye mada ya uongozi bora, na kwa sababu tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, jinsi gani umuhimu wa mwezi mtukufu hiyo inaweza kutupa mafundisho kuwa kiongozi bora. Mimi nikaona kama kuna point nne tunaweza kuongelea hapa. Namba moja ni kwamba Ramadhani inatufundisha kuonyesha mfano. Mtu akifunga anajifanya na kuwa na discipline na kujifanya vitu vingine asifanye kwenye mwezi mtukufu hiyo. Hiyo inahitaji mfano, kwa sababu ni dini inamwambia mtu aweze kuto kufanya vitu vingine na kufanya vitu vingine. Hii yenyewe inamjenga, na ikimjenga anaweza kuwa mfano kwa wengine. Kwa hiyo ni fundisho ambayo inaweza kumsaidia mtu kuwa mfano kwa mwingine. Ya pili ni huruma. Unajua, ukiwa umefunga huko kwenye somo, utaheshimu sana wale watu wote ambao hawana neema ulichokuwa nacho. Kwa hiyo inakupa nafasi kuwaelewa binadamu mwenzako, na ili kama una wafuasi wako utawaza mara mbili, bwana, maisha yao yanavyoenda, ngoja nijaribu kuyaelewa. Inakufanya hivyo kwenye mwezi kwa sababu unafunga. Ya tatu ni inakusaidia kuwa mwaminifu na mwadilifu, kwa sababu umefunga, unatakiwa ufanye ibada, unatakiwa usome Qur'ani, unatakiwa uende kuswali. Utajiepuka na kufanya vitu visivyokuwa ya uaminifu, kwa sababu utakuwa na hofu ya Mungu. Hiyo hofu ya Mungu inamfanya mtu awe mwaminifu kwa yeye mwenyewe na awe mwaminifu kwa jamii aliyozunguka. Kwa hiyo ni fundisho yetu inatufanya viongozi bora, na viongozi ambao wana uaminifu wanakuwa wanaaminika na watu wao na wafuasi wao. Ya nne ni kuheshimu utofauti wa binadamu. Ramadhani wana watu duniani kote wanafunga. Kwa hiyo ile experience ya Ramadhani inafanywa na ulimwengu mzima. Kwa hiyo inakusaidia wewe kuheshimu kwamba kuna watu wenye utofauti, utaheshimu kila mtu, sio mtu kama wewe. Kwa hiyo utofauti ukianza kuheshimu, unaweza kuwa kiongozi bora, kwa sababu una deal na mila tofauti tofauti, una deal na watu wenye tabia tofauti, una deal na watu wenye mtazamo tofauti. Kwa hiyo itakupa fundisho ya kuwa na heshima ya utofauti kwenye binadamu. Kwa hiyo naamini wote tunaendelea na mfungo mwema, na tunajaribu kuendelea kujifundisha kwenye mwezi mtukufu huu, na jaribu kuwa kiongozi bora, na Mungu atatujalia kwenye safari zetu za maisha. Asanteni sana.